Jamani, hii inanichania chupi yangu. Hasa pale ukifanya mapenzi, dada, ni unasikia raha ukiwekewa juu ya hiyo chupi. Chupi linachanwa chanwa ovyo ovyo tu, ukiliangalia limekaa ovyo ovyo, lakini kuna jitobo pale linaonekana. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu vitamu vya usiku wa mahaba? Langu jina Love D, lakini kabla sijaenda mbele nikukumbushe wewe mtazamaji kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vyetu pendwa vya usiku wa mahaba, na leo nitazungumza sehemu za kufanya mapenzi ambazo zinaongeza hisia. Wewe mkaka, wewe mdada, usikalili kwamba sehemu ya kufanya mapenzi ni kitandani tu peke yake. Sometimes mpenzi wako anaweza kuwa na gari, mkafanya mapenzi kwenye gari. Kwanza ukifanya mapenzi kwenye gari, jamani, unasikiaje raha? Hisia zinaongezeka jamani. Usikalili sometimes hata polini, nendeni mkafanye mapenzi hata polini. Msikalili tu kwamba eti watu wa vijijini kwa sababu hawana geti ndo wanafanya mapenzi mapolini. Mwanamke mwingine ukimpeleka polini anasema, umenionaje? Kwa uzuri wangu mimi naweza kwenda polini kweli? Yaani umenichoka? Hapana. Zile pale ni hali ya kutafuta tu hisia za mapenzi. Muda mwingine msione aibu, hata chooni, sijui bafuni, fanya mapenzi. Tena cha chooni kitamu, umemaliza kunya tu unanyanyuka hapo, unafanywa kitamu kile hatari. Usione aibu. Haya, bafuni unakoga na mume wako. Haya, usione aibu, usitoke umekoga umependeza huko hujaguswa. Jitahidi sana ubinuke akuguse mwanamume wako akufanye uenjoy. Haya, mwingine unakuta anaona aibu. Sometimes hata sebleni kwenye sofa mnaangalia TV hapo hapo, mkipata hisia mnakiwasha. Kwa nini msikiwashe hapo hapo sebleni? Mnangoja paka kama kuna mazingira yanaruhusu, unaangalia mazingira unaona kabisa haya mazingira yanaruhusu, watoto hakuna, mnakaa nyinyi wenyewe, mnataka paka mwende chumbani ili iweje? Hebu kiamsheni hapo hapo sebleni. Mmepoangalia TV mnajikuta mmeshikwa na hisia, mnakiamsha. Sometimes mnaweza mkatenga chakula, mnaanza tu kula kidogo, hisia mnakiamsha. Yaani unaweza ukala huku unakiamsha, huku umemkalia mwanaume nakwambia unajichezesha chezesha hivi. Yaani muda wote ni muda wa kupeana dozi. Usiangalie eti saa hizi sijui nini, sijui saa ngapi. So, wewe fanya mapenzi muda wote, sehemu yoyote. Haya, muda mwingine hata juu ya jaba weza mkapanda jaba lenye maji, yale majaba makubwa yale. Pandeni mtafute vibe la mapenzi. Mnapanda pale, mnafanya yenu, mkimaliza sio lazima tu muda wote mkafanya kitandani. Haya, kiti kiko mbele yenu kinazubazuba, stuli sometime hata stuli mnaiona iko mbele imezubazuba, mwambie bu njoo hapa. Nini njoo hapa bwana, mimi nishapata vibe. Yaani hiyo yote ni kutafuta vibe la mapenzi. Usiangalie kwamba mimi saizi si nini. Muda mwingine akiwa anapika, jamani, kuna wanaume wako vizuri wanazingatia tendo jamani. Unakuta yani mwanamke amempa dozi, kama siku akishinda nyumbani, unapika unaweka nyanya tu tayari, mama fulani njoo, unadhani labda anaenda kunituma sijui kitu gani. Ukifika mzako nimepata vibe hatari, inama basi kidogo, ngoja nikaokoe nyanya zitaungua. Amna bwana, inama kwanza, sikiungua tanua nyingine. Wa cha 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 cha, kama nasikia kuna ungua huko jikoni. Achana nayo mambo ya jikoni kwanza, achana naye kwanza. Unakuta inatia ladha. Aya, unakuja mtu mwingine umeshaokoa mboga, umebandika ugali, anakuita njoo basi unipe na kingine. Cha cha cha. Kuna mdada mmoja rafiki yangu kabisa anakaa Kibaha, alishindwa kuolewa kwa mwanaume na mwanaume mwenyewe alikuwa ustazi ustazi. Nakwambia yule anazingatia sheria ya dini. Anamfanya mwanamke wake hatari. Anamfanya nakwambia ukichota maji hujayamimina kuna jaba, anakuita umpe. Unaenda kubeba ndoo zako mbili tatu, unakoleza moto haujakolea, anakuita umpe. Na kwanza mimi nawasifu sana maustazi, huwa wako vizuri jamani kitandani, wanaijua sheria ya dini na ndoa yao, wanazingatia. Mwanamume wa Kiislamu hawezi kukupa time ya kupumzika. Ukimwona huyu anakupa time ya kupumzika, basi bado kabisa hajafika kwenye kiwango. Yaani unakuta akianza kupika ugali anaitwa, ugali ngoja niokoe, nimekwambia njoo sasa hivi, sheria ya dini inasemaje?
Pindi tu mtu anapopata hisia za mapenzi apewe hapo hapo, isingoje kwamba eti baadaye na saa ngapi. Basi unakuta anamwita chui chui, ugali unaungua, acha uungue. Mimi nimekuita hapa sio kuku nani kuunguza ugali wala nini. Hapa mimi nimekuita, nimekuoa, lengo la madhumuni hiki ndo kilichosababisha mimi na wewe tukakutana. Basi nakwambia amekaa miezi mitatu, amerudi anaulizwa, shoga amenishinda. Ha? Dozi kutwa mara tatu, bado usiku, dada amenishinda. Dada, shoga yangu usishindwe. Utamkuta mwenzio unamhadisia hivyo, kumbe mwenzio ndo kazi yake, anapenda hatari, hata akikesha anasema wewe mwanaume wako yuko wapi? Jamani, mimi ndio ugonjwa wangu. Unajua kuna wanaume wengine akojoa kimoja chali. Unajua kuna wanaume wengine hana huo uwezo. Kuna wanaume wengine yani yupo yupo tu mradi. Tangia anatimiza majukumu yake, labda muda wa usiku ndo anaweza akafanya kimoja, ah, nimechoka. Hasa ukikuta mwanaume wa staili kama hiyo anapenda kufanya mapenzi anytime na anasikia raha. Kwa kweli kila mtu anamhitaji. Kwa hiyo usichague sehemu ya kufanyia mapenzi kichakani. Lakini pia muda mwingine wewe mbaba, mfuate huko huko jikoni anakopika. Unaweza ukamuona anapika zake. Tena na nyinyi wanawake mnapopika dada, muwe mna vinguo vya kumshawishi mwanaume. Uvae kijimtandio, uvae kijikanga, unamshawishi na kwambia, unavyopita pita mara mbili mara tatu, ndipo utakuta mwanaume wako anatoka chumbani, anakufuata jikoni, anakuja kukupa mapenzi. Wewe mwanamke. Kwa hiyo ndio hivyo. Haya, muda mwingine unaweza ukachukua zako hata gesti au hoteli, sio unakalili eti kitanda tunacho tukachukue gesti. Wewe mwanaume acha ushamba, ujue labda uwe una hela, lakini ukiwa nayo hebu toka mkabadilishe mazingira. Sometimes tendo huwa linapenda ubadilishaji wa mazingira. Na kingine dada nikwambie, kinaongeza hisia dada. Dada nikwambie, ukifanya mapenzi kwa kuchana chana chupi akapitisha kwenye tobo pale katikati, yani chupi haijavuliwa lakini chupi imechanwa chanwa hapa katikati, yani limechanwa chanwa afu ovyo ovyo tu yani. Hasa pale ukifanya mapenzi dada, ni unasikia raha ukiwekewa juu ya hiyo chupi. Chupi linachanwa chanwa ovyo ovyo tu, kiliangalia limekaa ovyo ovyo, lakini kuna jitobo pale linaonekana. Kwa hiyo ukifanya mapenzi pia kwa staili kama hiyo, hiyo pia huwa inaongeza hisia. Mbali na hizo staili na sehemu za kufanyia mapenzi, kuna hiyo pia ya chupi. Ya chupi the best. Nenda kajaribu, utakuja kuniambia. Chukua lichupi lako, lichane chane hivi na kiwembe, lichane chane ovyo ovyo tu. Sio lazima upate duara linaloeleweka. Unaweza ukalichana chana tu hapa likapatikana tu, mradi sehemu ya kupitishia, nakwambia. Basi ukifika ndani utalala, usivue hiyo chupi, acha hivyo hivyo, afu utalala chali namna hii hivi. Shalala chali kama hivi, utatanua mguu wako. Kisha tanua mguu wako, basi ile sehemu iliyobaki wazi, jamani, inatia hisia ile sehemu. Ndipo unafanya na jamani, hapo utaona mwanaume anakuambia sasa hichi kichupi si ungekichana kabisa. Jamani, wanapataga hisia wanapochana ile chupi kabisa. Unashangaa na kavuta tu kichupi chenyewe anakimalizia huku anaendelea kufanya mapenzi. Jamani, kinaleta hisia jamani. Hii nani chani ya chupi? Chupi yangu. We, chupi gani sasa? Mimi nitakununulia chupi nyingine. Basi kitendo cha kuichana ile chupi pupu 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 huku anaifanya. Jamani, unasikia raha. Kachupi kule unanyenyua mguu tu unafanya kusaidia ili kuweza kukitoa kile kichupi. Kwa hiyo muda mwingine unaweza ukaenda hata hoteli, ukaenda kwenye guest nzuri ukatafuta, ukaweza kufanya mapenzi vizuri kabisa. Mimi naomba niishie hapo jamani kwa siku ya leo. Tuendelee kipindi kingine tena, nitazungumzia mambo mengi ya mapenzi. Nitafute katika mitandao yote ya kijamii, natumia Love DTZ.